Unajua kuna wengine bado hawajajua tunafanya nini hapa. Natamani tukaonyesha kwamba ni Bwana anayetuwezesha. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yeye ni Bwana, yeye. Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana, haleluya. Oh, haleluya. Yeye ni mwema. Haleluya. Haleluya. Anatawala. Haleluya. Oh, haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ale ngoma yetu ni ya kumwinua Yahweh. Ale ngoma yetu ni ya kumtukuza Masia. Ale ngoma, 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 ngoma. Ale ngoma, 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 ngoma. Ale ngoma yetu ni ya kumwinua Masia. Ale ngoma yetu ni ya kumchezea Yahweh. Ale Yesu we, yeye yule, ale jana leo.
Kokoriko! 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 Haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaona wanaCASFETA TAYOMI kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu nishangilie Bwana Yesu, mpigie makofi ya nguvu. Amina, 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 amina. Sasa natamani kuona watu wa Mkanyageni wa
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu punga mkono namna hii kama una amani. Punga mkono namna hii kama una amani. Punga mkono mwingine wa pili. Punga mkono mwingine wa pili. Afu piga makofi na shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, kwa sababu ametupa mahali hapa, ametupa kukanyaga eneo hili ili tulete injili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mkanyageni. Bwana Yesu asifiwe watu wa UDOM. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea injili. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea utukufu wa Bwana, kwa ajili ya kuleta uweza wa jina la Yesu, ikutangazia kwamba yeye yupo, yeye anaweza, yeye anaokoa. Unaposikia habari hizi, basi ujitahidi kusogea katika mahali hii, katika kiwanja hiki, ukapokee uweza na nguvu. Yeye anauweza kuponya, yeye anauweza kukuokoa, yeye anauweza kufanya uwe juu, anauweza kuinua kama ulijiona kwamba uko chini, anauweza kumfanya kuwa na nguvu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, ni kwa sababu ya neno la Kristo. Tunakuleteni habari ya wokovu, tunakuleteni habari ya uweza wa Mungu, tunakuleteni habari ya uweza wa jina la Yesu lenye uweza na nguvu wa kukuponya. Haleluya! Tumefika mahali hapa kama wanafunzi, lakini tumekuja kwa ajili ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuleteni kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza na nguvu, anaweza kuokoa, anaweza kukuponya, anaweza kufanya kuwa na nguvu zaidi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umesikia habari nyingi, umesikia matangazo mengi, umesikia habari nyingi sana, lakini siku ya leo tunakuletea habari ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye anaweza kukuokoa, anaweza kukuponya, anaweza kufanya kuwa na nguvu. Umefika sehemu umekata tamaa, umefika sehemu umerudi nyuma, umefika sehemu umekosa tabibu wako ni nani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wengine wanasema kwamba unapokuwa na magonjwa, unapokuwa na matatizo, ninaenda kwa tabibu wangu. Najua kabisa kuna mtu mwingine anasema nina daktari wangu. Kuna mtu mwingine anasema nina mtu wangu yuko sehemu anaweza kuniponya. Lakini jioni ya leo tunakuletea jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anaponya bure, anakusaidia bure, hatuhitaji hela, yeye anakusaidia bure na unapona bure. Haleluya, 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 haleluya. Wakati Yesu anapita pita katika vijiji fulani, alikuwa akitangaza habari ya neno la Mungu. Akasema kwamba anatangaza habari kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na sisi siku ya leo kama wanafunzi kutoka UDOM tunakutangazeni habari ya kwamba imefika wakati wako sasa, na ushuke mbele za Bwana, kwa sababu anasema siku za mwisho, anasema uweza wa Bwana, anasema ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia.
Umekaribia.
Haleluya. Kuna mtu mwingine bado anashangaa kwamba hao watu wanafanya nini mahali hapa. Kuna mtu mwingine bado hajaelewa tunachokifanya mahali hapa.
Ndio.
Tumeleta uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anaponya bure. Umekuwa na matatizo siku nyingi, umekuwa na shida siku nyingi, umekuwa na tabu siku nyingi, lakini nasema hivi, amekuja yeye ambaye anasema ni mwisho wa sheria.
Ndio.
Amekuja yeye ambaye anasema ni mwisho wa sheria. Amekuja yeye ambaye anasema ni mwisho wa kila kitu, mwisho wa matatizo yako, mwisho wa magonjwa. Haleluya!
Amen.
Sikiliza nikupe kidonge kingine. Kuna kidonge kingine nataka nikitoe. Anasema hivi, yeye ana uwezo wa kuponya magonjwa. Yeye ana uwezo wa kuponya magonjwa. Ulifika sehemu ukarudi nyuma, pengine umekata tamaa, umepata matatizo mengi, lakini tumekuletea habari ya wokovu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekuletea habari ya wokovu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anakuponya bure, anakusaidia bure. Unapofika mahali hapa, unapokuja unasema, unapoamua sasa kumpa Yesu maisha yako, kama hata ulikuwa na matatizo kiasi gani, angalia historia yako, angalia kwamba ulianza wapi. Anachoangalia saa hii, akishaingia ndani ya moyo wako anakuponya pa.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatuko mahali hapa kwa ajili ya kitu kingine, tuko kwa ajili ya kutangaza habari ya wokovu, tuko kwa ajili ya kutangaza habari ya wokovu. Oh, anasema kwamba, anasema wokovu unakujaje? Anasema habari ya wokovu huja kwa neno la kusikia, na neno la kusikia unapokuwa unaamini moyoni, yeye anaingia ndani yako, anaenda kukuponya, anaenda kukusaidia, anaenda kusaidia familia yako. Haleluya!
Amen, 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 amen.
Piga shangwe na vigelegele watu wa Mkanyageni. Haleluya!
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naomba tufungue kitabu cha Luka. Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Amen. Na wale thenashara waliokuwa pamoja naye. Mstari wa pili anasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mkanyageni.
Amen.
Jioni ya leo tupo tunamtangaza Kristo Yesu. Jioni ya leo Yesu yupo katika vijiji hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia kwamba Yesu alikuwa akizunguka zunguka akihubiri Injili. Unaweza ukawa umekaa unafikiri kwamba siku Yesu atarudi kutangaza Injili. Tupo hapa kwa ajili ya kumtangaza Kristo Yesu.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Tupo hapa kuisemea Injili ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Pengine bado huelewi. Pengine bado unaona kama vile hawa vijana wamekosa kazi. Lakini naomba nikwambie ya kwamba jioni ya leo Mungu anakusudi na wewe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anakusudi na maisha yako, mtu wa kijiji mahali hapa.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anakuhitaji wewe, mtu wa Mkanyageni. Jioni ya leo Mungu anasema kwamba anahitaji aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mshangilie Kristo Yesu. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kutangaza ukuu wa Kristo Yesu. Pengine kuna vitu unavisubiri. Naomba nikwambie kwamba jioni ya leo yupo Yesu aliyekupenda. Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ndio maana Yesu alikuja kwa ajili yetu. Ndio maana Yesu amekuja jioni ya leo kwa wewe mtu wa Mkanyageni, wewe unayesikia sauti hii, nikwambie kwamba Yesu amekuja siku ya leo kwako.
Amen.
Yesu amekuja kukutangazia uzima wako.
Sema.
Yesu amekuja kukufungua haya mapepo yaliyokufunga muda mrefu.
Ndio.
Yesu amekuja kukuokoa na magonjwa yanayokutesa.
Haswa.
Haleluya.
Amen.
Pengine unasikia sauti hii, unaona kama vile ni kitu cha maajabu sana, lakini naomba nikwambie ya kwamba Yesu amekusudia kuwepo siku ya leo katika kijiji hiki.
Amen.
Yesu amekusudia jioni ya leo kuwepo katika mji huu. Popote unaposikia sauti hii, tamani kuja kupokea muujiza wako, kwa sababu Mungu amekuja kwa ajili ya mahitaji yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa akizunguka zunguka akihubiri Injili, alikuwa akihubiri akisema kwamba tubuni, maana nyakati za mwisho zimefika.
Waambie.
Umebaki kwenye dhambi, umebaki kung'ang'ana na dini. Naomba nikwambie kwamba jioni ya leo Yesu anahitaji urejee. Jioni ya leo Yesu anahitaji uachilie dini yako ambayo haitakufikisha mbinguni.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anahitaji utoke kwenye ulevi ambao umekukamata muda mrefu.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu anahitaji akutoe kwenye maangamizi ya ibilisi ambayo yamekuwa yakikutumika katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba yupo Mungu mwenye kusudi na maisha yako jioni ya leo.
Amen.
Yupo Mungu mahali hapa mwenye kusudi na maisha yako jioni ya leo.
Amen.
Pengine huko unahangaika, wanasema kwamba hawa wamekuja kutupigia kelele, lakini nikwambie ya kwamba ipo nguvu ya Kristo Yesu katikati ya kelele hiki.
Amen. Amen.
Ipo uponyaji wa Yesu.
Amen.
Upo uponyaji wa Kristo Yesu. Ipo nguvu yenye mamlaka. Yupo jioni ya leo.
Amen.
Unasikia sauti hii popote ulipokaa, pengine umekaa uko na rafiki yako, Umezunguka, umeenda kwa waganga, umeenda sijui kwa nani, lakini nikwambie jioni ya leo Yesu anakuhitaji.
Hakika. Haleluya.
Yesu anahitaji kukuweka huru.
Amen.
Yesu anahitaji akuponye.
Amen.
Yesu anahitaji akakwambia ya kwamba wewe upo huru. Ndio maana alikuja kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nikwambie kwamba Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Hakika.
Wengine atasema hayupo Yesu. Nikwambie ya kwamba yupo mwanaume aliyeshinda kifo na mauti jioni ya leo. Yupo mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Yeye atakutoa mizigo iliyoandamana na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema njoo akutue mzigo ambao umekuwa ukibeba siku nyingi.
Hakika.
Anasema njoo nikurekebishie ndoa yako wewe mama. Anasema njoo nikurekebishie ndoa yako wewe baba, ambaye utamani hata jioni ingie. Ndoa imekuwa kama ni moto, utamani hata usiku ufike, kwa sababu imekuwa ni mateso. Jioni ya leo Yesu anakuita.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anahitaji kuponya ndoa yako.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu anahitaji ufurahie ndoa yako.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu anahitaji akuweke huru. Haleluya.
Amen.
Pengine bado hujaelewa, pengine bado umekaa uelewelewe. Naomba nikwambie ya kwamba yupo Yesu aliyekupenda. Yupo Yesu aliyekupenda wewe mtu wa Mkanyageni. Yupo Yesu aliyekupenda ambaye ametutuma sisi akatuambia ya kwamba nendeni kwenye kila kijiji mkawaambie watu ya kwamba ninapenda wawe huru, ninapenda wawe huru, ninapenda wabadilike, waache matendo yao, wanirejee mimi, anapenda wawe huru. Haleluya. Leo ngoja nikwambie siku ya leo, ewe mtu wa Mkanyageni, yupo Mungu ambaye anahitaji umfuate siku ya leo. Haleluya, haleluya. Mwingine ametoka kwake ameenda kwa jirani.
Yes.
Anamwambia hivi, unasikia hawa walokole wanapiga kelele? Anamwambia kwamba hivi unasikia upuzi wanaohubiri? Naomba nikwambie ya kwamba hatuhubiri upuzi, lakini tunamhubiri Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Naomba nikwambie kwamba tunamhubiri Kristo Yesu. Unatoka unamwambia eti sikiliza hawa walokole waliokosa kazi, ambao wamekosa cha kufanya. Naomba nikwambie ya kwamba hatujakosa kazi ya kufanya, lakini tupo tunamsema Yesu ambaye ametuweka huru.
Amen. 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 Ndio.
Uliona kama umetengwa na jamii, Yesu anahitaji kumbatia siku ya leo. Yesu anahitaji kumbatia jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Akasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyo ni Yesu aliyesema hivyo.
Hallelujah.
Hajasema mganga wa kienyeji yule ambaye unamtazama wewe. Hajasema yule mchawi wako ambaye pengine umekuwa ukihangaika naye usiku na mchana.
Ndio.
Amesema Yesu, mwanaume alionaume, mwanaume aliyekubali kuteswa kwa ajili yetu, mwanaume ambaye amekubali aibu kwa ajili yako uheshimishwe. Haleluya.
Amen.
Mwingine anawaza giza linaingia, giza linaingia jioni ya leo. Kila giza likiingia, anahisi kama kuna vitu vinatembea juu ya bati, anahisi kwamba kuna vitu vinakuja kumgongea mlango, anahisi kwamba kuna vitu vinazunguka kwenye nyumba yake kwa sababu hana Yesu. Lakini ninakwambia ya kwamba jioni ya leo ukija kumpokea Yesu, hivyo vitu vitakoma.
Kwa Yesu
Jioni ya leo ukija kumpokea Yesu, wachawi watapiga saluti mbele zako. Haleluya! Kwa sababu yeye ni mwanaume, kwa sababu yeye ni mwanaume Bwana. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwingine anaitwa usiku wa manane. Mwingine anahisi usiku kwamba anagandamizwa na kitu fulani.
Mwingine amelala, anaamka asubuhi amechoka, fikiri alikuwa shambani. Naomba nikwambie ya kwamba walio ndani ya Yesu wanalala wanaamka wakiwa na amani, wanalala wanaamka wakiwa na furaha, wanalala wanaamka wakiwa wanamshangilia Yesu wao. Haleluya.
Amen.
Unaisikia sauti hii? Pengine umekuwa ukipitia kwenye hayo mateso, pengine umekuwa ukipitia kwenye hayo majaribu.
Ndio. Hakika.
Naomba nikwambie ya kwamba jioni ya leo Yesu anahitaji kukupumzisha mtu Mkanyageni.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anahitaji kukukumbatia mtu wa Mkanyageni.
Amen.
Unayeteseka, usiyetamani usiku uingie.
Sema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Sema mama, sema
Watu wa Kristo Yesu, sisi tunatamani usiku uingie tupumzike, tuote ndoto nzuri ambazo zinamtukuza Kristo, lakini wewe upo utamani hata usiku uingie, unasema laiti ingekuwa mchana muda wote, ili niendelee kuzunguka zunguka, nisiende kulala, maana hata kile kitanda kimebadilika, kimekuwa kama ni kaburi. Naomba nikwambie ya kwamba jioni ya leo yupo mwanaume anayekuweka.
Amen, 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 amen.
Jioni ya leo yupo mwanaume Yesu ambaye atakuweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawe ukikubali kumpokea, anaingia ndani yako.
Ndio.
Ukimkubali kumpokea, anaingia ndani yako, na akishaingia ndani yako atakuheshimisha. Haleluya.
Amen.
Atakufanya wewe upige hatua kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mwingine ameandaa matofali ya nyumba yake, alipoandaa akaanza na msingi, lakini alipoanza msingi wachawi wakaja wakamkamatia pale, mpaka leo hajaongeza tofali lingine. Naomba nikuambie ya kwamba hao wachawi wanaokukwamisha kimaendeleo, ukija kumpokea Yesu atakuweka huru, na hakika utaendelea na mambo yako yatafanikiwa. Haleluya. Ukija kumpokea Yesu, hiyo nyumba yako ambayo umeshindwa kuendeleza lazima uendeleze, kwa sababu pengine umeshindwa si kana kwamba huna pesa, ni kwa sababu wachawi usiku wa manane wamekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikwambia ya kwamba ukija siku ya leo kumpokea Yesu, Yesu atatawala kwenye ndoa yako, Yesu atatawala kwenye familia, Yesu atalijenga lile jengo na zile pesa zitapatikana, kwa sababu pengine yale ambayo imekuwa yakichukuliwa na waganga tayari Yesu anaipa kibali. Haleluya.
Amen.
Naomba nikwambie mtu wa Mkanyageni, usione haya jioni ya leo, popote unaposikia sauti hii, usivumilie wala usiache siku hii kupite, kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu anahitaji akufanikishe. Mungu anahitaji utoke kwenye hilo eneo ambalo wachawi wamekushikilia.
Hallelujah.
Pengine umesikia wachawi wakisema siku ya leo, hawa vijana wamekuja kutusumbua, lakini ngoja tuwaonyeshe. Lakini nikwambie wewe mtu wa Mkanyageni, hatuogopi wachawi wala hatuogopi waganga, kwa sababu tumembeba mwanaume wa wanaume.
Yes. Amen, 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 amen.
Simuoni mwanaume mwingine zaidi yake. Hata yule mganga wako ambaye pengine amekuwa akifanya vituko, nikwambie ya kwamba hana lolote. Yupo mwanaume mmoja tu.
Hallelujah.
Yupo mwanaume mmoja tu ambaye ametupa mamlaka.
Ndio.
Sasa wewe unayefikiri kuanga jioni ya leo, kuanga usiku wa leo, nikwambie ya kwamba yupo mwanaume Yesu ambaye kama ni uchawi alishaganga zaidi yako. Haleluya.
Yeah. Hallelujah.
Naomba tusimame popote ulipo. Nikwambie ya kwamba Yesu anakupenda jioni ya leo, mtu wa Mkanyageni. Popote unaposikia sauti hii, unaweza kusogea mahali hapa, maana yupo Yesu anayekupenda, aliyesema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika kijiji cha Mkanyageni, katika mji huu, Yesu amekubalia uje kuwepo jioni ya leo mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu.
Mahali hapa akitamani kukupumzisha. Yesu yuko mahali hapa akihitaji kukufungua wewe mama. Yesu yuko mahali hapa akihitaji kukuponya wewe kijana ambaye umetengwa na jamii. Funika macho yako. Lakini naomba tusogee. Naomba tusogee.
Tujitahidi kusogea, tujitahidi kusogea. Basi wakati huo unasogea, kuna mtu mwingine huenda nafikiria mara mbili mbili kwamba kinachoendelea ni nini.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu, hiyo maagano tunaleta kuwafufua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatamka uzima na kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Yesu kwa sababu wewe unaweza. Asante Yesu kwa sababu unatosha.
Asante Praise, tunashukuru. Basi watoto tusogee kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Basi barikiwe na Yesu. Kesho kuanzia asubuhi tutapita majumbani mwenu, tunaomba mtupokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyeji tunawatamani sana tukaongee pamoja na nyie, tunafanya maombezi nyumbani, kila mmoja atupokee. Ipo nguvu ndani ya jina la Yesu. Haleluya. Sio sisi tunaponya, lakini ni Yesu. Kwa hiyo tunawahitaji pia kwa ajili ya ushirikiano wenu. Hatujui mitaa, lakini wenyeji tunaamini mtakuwa pamoja nasi. Haleluya.
Umetabiriwa nini maishani mwako? Mwambie. Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako?